Natamani siku ya leo tupate kujifunza somo linalosema uaminifu katika utumishi. Uaminifu katika utumishi. Loyalty, loyalty in ministry. Loyalty in ministry. Uaminifu katika utumishi. Mungu ametuita, Yesu ametuita tupate kumtumikia. Na ili tuweze kufanikiwa katika huduma ambayo Mungu ametupa, hakuna namna tunaweza kukwepa kipengele cha uaminifu. Bwana Yesu alisema mwenyewe kwamba aliye mwaminifu katika jambo dogo atakuwa mwaminifu katika jambo kubwa. Aliye dhalimu katika jambo dogo atakuwa dhalimu katika jambo kubwa. Mungu ametuita kutenda mambo makubwa, lakini kabla ya kutenda mambo makubwa atapima uaminifu katika madogo tunayoyafanya. Maana ukiwa mwaminifu katika jambo dogo umestahili katika jambo kubwa. Biblia ina uhakika kwamba utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Na kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu, anayetenda mambo makubwa, mambo ya ajabu, anayetafuta watu wa kutenda pamoja naye, basi uwe na uhakika hataacha kukutumia. Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko, mlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo lilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Mstari wa 14 anasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, maana Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Mstari wa 15, nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Kuna makundi ya watu wa aina tano katika huduma ambayo alikuwa akitumika Mtume Paulo. Tunajua kwamba Mtume Paulo ndio aliyeandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Ukisema Agano Jipya, vitabu vingi ni vya Mtume Paulo. Nyaraka nyingi. Wakorinto wa kwanza, wa pili, Timotheo, Filemoni. Vitabu vingi ameandika. Kitabu cha Warumi. Sasa huyu Mtume Paulo alipokuwa akitumika, alikuwa na viongozi ambao walitumika pamoja naye. Alikuwa na watu ambao walifanya huduma pamoja naye. Katika mistari ambayo tumeisoma, anaeleza uaminifu wa kila mmoja ambaye alifanya naye kazi kati ya hawa aliyowataja. Na tutasoma, tutajifunza na kutazama habari ya watu hawa watano tofauti. Alifanya kazi na watu wengi, lakini katika mstari hii amewataja watu watano. Amemtaja Dema, amemtaja Luka, amemtaja Marko, amemtaja Tikiko, lakini pia amemtaja Iskanda au Alex au Alexander kwa lugha ya Kiingereza. Anasema Dema aliniacha, Luka pekee amebaki pamoja nami, Marko anifaa katika huduma. Alafu anasema nimemtuma Tikiko Efeso. Alafu anasema kwa lugha rahisi, Iskanda ameniumiza. Iskanda ameniumiza. Nitajaribu kwenda kwa ufupi kwa sababu ni somo refu kidogo. Kuna mambo ambayo yatatusaidia kujua aina ya watu ambao wanaweza wakawa miongoni mwetu tunaofanya nao huduma. Kwa sababu hili ni kusanyiko la viongozi, ni vizuri kufahamu mambo haya ili tujue kumsikia Roho Mtakatifu yale yanayotuongoza. Tuanze na kundi la kwanza ambalo ni kundi la kina Dema.
Anasema Dema ameniacha, akaupenda ulimwengu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, anasema na Tito amekwenda Dalmatia. Ule mstari wa 10. Sifa za Dema. Dema alikuwa mtumishi mwaminifu hapo awali. Alifanya kazi vizuri pamoja na Paulo mtume. Ukisoma Wakolosai 4:14 na Filemoni mstari wa 24. Wakolosai 4:14 anasema Luka yule tabibu mpendwa na Dema wa wasalimu. Anasema Luka tabibu mpendwa na Dema wa wasalimu. Maana yake Dema alikuwa mshiriki pamoja na Paulo, alifanya kazi vizuri kwa kiwango ambacho Paulo anapotambulisha habari alionayo, hali yake na timu nzima ya huduma, anasema na Dema anawasalimu. Katika Filemoni 24 anasema na Marko na Aristarko na Dema na Luka watenda kazi pamoja nami. Kwa hapa Paulo anamtaja Dema kuwa mtenda kazi pamoja naye. Alifanya kazi ya uaminifu. Ila Dema hakuwa mwaminifu muda wake wote wa huduma. Alifika mahali akamwacha Paulo, akaamua kufuata mambo ya dunia, akaamua kutafuta mambo ya ulimwengu. Kwa nini alimwacha Paulo? Wasomaji wa Biblia wanasema kwamba Dema alimwacha Paulo kwa sababu Paulo alikuwa kifungoni. Kumbuka katika utumishi wake Paulo alifungwa, na alipokuwa katika vifungo Dema aliona kwamba anapoteza muda wake, akaamua kuondoka. Biblia inasema Mithali 17:17, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Dema hakuweza kupenda siku zote, aliamua kuacha huduma, aliamua kuacha kutumika, akafuata mambo ya dunia. Akina Dema ni watu ambao wanapenda kutumika kama mazingira yako vizuri. Hawako tayari kutumika katikati ya changamoto. Kunapotokea mawimbi na misukosuko, wako tayari kuondoka kutafuta mahali ambapo hakuna changamoto. Wewe hujaona washarika ambao wanahamia usharika ambao hauna ujenzi? Yaani akikuta usharika au kanisa ndio wanajenga, haendi hata kama yuko jirani. Ukisikia wanazindua kanisa na yeye anakuja na cheti cha safari. Hataki shida, hataki shida. Na hasa shida au jaribu linapotokea kwa kiongozi, awe ni mzee wa kanisa, mchungaji au kiongozi wa kikundi, kina Dema wanaondoka. Watakuacha muda ambao unawahitaji sana. Waraka wa kwanza wa Petro 5:2-4 anatuonya, anasema waraka wa kwanza wa Petro 5:2-4, lichungeni kundi la Mungu hilo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Anasema tulichunge kundi, sio kwa kulazimishwa, lakini sio kwa kutaka fedha ya aibu. Wengine wanatumika ili wawe maarufu, ili wasifiwe na watu, na wengine wanaona ni fursa ya kupata fedha, wengine wanaona ni fursa hata ya kutembea tembea. Unajua tumepewa kuhubiri ulimwenguni kote. Biblia inasema kwamba nendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo kanisa ni taasisi ambayo iko duniani kote. Ukitumika ndani ya kanisa unaweza ukasafiri kwenda popote. Kwa hiyo kuna watu wako kanisani, wao wanachowinda ni safari. Imetuletea shida sana kwenye partnership kwenye baadhi ya sharika.
kabisa. Yaani watu hawampendi Yesu, hawajali chochote, wao wanachotaka ni safari. Sasa utaiona kwenye ugomvi, nani aende, mtoto wa nani aende, wa nani asi. Kwa kina Dema wako kimaslahi, wakiona maslahi hayapo wanaondoka. Lakini pia kina Dema ni watu wasio na imani, maana imani, Biblia inasema Waebrania 11:1, basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Dema yamkini aliona kwamba Paulo amefungwa, ana future, kwa hiyo bora aondoke, kwa sababu hajui vifungo vitaisha lini. Kwa hiyo hana imani kwamba mambo yanaweza yakabadilika, anaamua kuondoka. Asiwepo Dema katikati yetu kwa jina la Yesu, ambaye atapenda kutuacha wakati tunamhitaji sana. Ikiwa kwenye mawimbi tutapita wote, ikiwa kwenye furaha tutapita wote. Wakati Yesu anatukuzwa tutakuwa pamoja, akidharauliwa pia tutakuwa pamoja. Haleluya, watu wa Mungu. Kundi lingine, mstari wa 10 anasema, maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Mtume Paulo anazungumza mstari wa 11, anasema Luka peke yake yu hapa pamoja nami. Luka peke yake yu hapa pamoja nami. Luka ni mmoja wa watumishi ambao tabia yao wanakaa kwa uaminifu siku zote za utumishi wao. Luka naye alikuwa mshirika pamoja na Paulo, alikuwa daktari, kwa sasa tungesema medical doctor kwa taaluma yake. Kwa hiyo ni kiongozi katika huduma ya kutangaza ufalme wa Mungu aliyetenda kazi pamoja na Paulo, lakini ni mtu aliyekuwa na profession ya tiba, alikuwa daktari na alijua namna ya kutumia hata profession aliyo nayo ili iweze kusaidia huduma. Na hata katika injili zake alivyokuwa akihubiri akiandika, utaona kuna lugha za kitabibu alizokuwa akitumia. Ukisoma Luka 4:38, andika na Matendo 28 mstari wa 8. Luka, kitabu cha Luka 4:38 anasema, akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, akamwomba kwa ajili yake. Matendo ya Mitume 28:8, ikawa baba yake Publio alipokuwa hawezi, homa na kuhara damu, Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Kwa hiyo utaona anazungumza mama mkwe wa Petro mtume alikuwa na homa kali, lakini baba yake Publio katika kile kisiwa ambacho walikwenda, anasema alikuwa na shida ya homa na kuhara damu. Hizi description za kidaktari, ni credentials ambazo madaktari wanatoa. Unaona kabisa hakusema kwamba alikuwa na pepo, hakusema kwamba, anasema alikuwa na homa na kuhara damu. Haleluya. Ya, kwa hiyo alikuwepo daktari kwenye ule utumishi ambaye alikuwa akitumika, na hata katika uandishi wake unaona kwa sehemu kuna hizo sauti za kidaktari zinaonekana. Sasa sifa ya Luka daktari, Alivumilia pamoja na Mtume Paulo katika mazingira yote. Anasema Luka peke yake yuko pamoja nami. Inaonekana pia alimsaidia Paulo katika taaluma yake ya udaktari. Wagalatia 4:13 hadi 16. Wagalatia 4:13 hadi 16 anasema, lakini mwajua ya kuwa naliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili, na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu. Kuwapi basi kule kujiita heri? Maana nawashuhudia kwamba kama ingaliwezekana mngaling'oa macho yenu mkanipa mimi. Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu naliwaambia yaliyo kweli? Ukitafakari haya maandiko utagundua kwamba Paulo alikuwa na shida ya macho. Inaonekana alikuwa na shida ya macho. Kumbuka alivyokutana na Yesu wakati anaenda Dameski, macho yake yalifungwa. Lakini alipoombewa na mtumishi wa Mungu ni Anania, akafunguliwa macho. Lakini inaonekana uono wake ulikuwa na shida kidogo. Na hii ilimfanya atafute watu wa kumsaidia hata kuandika nyaraka. Ukisoma kitabu cha Warumi 16:22, Warumi 16:22 nasema, mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Warumi 16:22 anasema, mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Kitabu cha Warumi kinaitwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Maana yake ile content au ule ujumbe ambao uko kwenye kitabu cha Warumi ulitoka kwa Paulo. Mungu aliuleta kupitia Paulo. Lakini aliyeandika ule waraka, aliyeandika maneno ya Warumi hakuwa Paulo. Amejitaja hapa, alikuwa anaitwa Tertio. Sasa kwa nini Tertio anaandika? Sasa wasomaji wanasema labda alikuwa Paulo ana shida. Na hata alipoandika ilibidi aandike kwa maandishi makubwa. Wagalatia 6:11. Wagalatia 6:11 anasema, tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Anasema tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Maana yake hata alipoandika baadhi ya nyaraka ilibidi aandike kwa herufi kubwa. Sasa Luka alikuwa daktari aliyekuwa anamsaidia, na anasema Luka yuko pamoja nami peke yake. Naelewa watu wa Mungu, hakumwacha. Luka alitembea na Paulo katika safari zote za kiutumishi. Alishiriki huduma ya umisioni physically. Utasoma mwenyewe Matendo ya Mitume sura ya 16. Andika tu, tutasoma kwa sababu ya muda. Mstari wa 10 hadi 17. Matendo ya Mitume 16 10 hadi 17. Matendo ya Mitume 20 5 hadi 20 hadi sura ya 21 mstari wa 18. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 5 mpaka 21 mstari wa 18. Pia unaweza ukasoma Matendo ya Mitume 27 mstari wa kwanza hadi 28 mstari wa 16 hadi 28 mstari wa 16. Utaona anasema tulipo, anatumia neno sisi. Maana yake alikuwa sehemu ya ule utumishi. Na Daktari Luka akushiriki uasi kama walivyofanya wengine. Hakupenda maneno ya mizaa, sawa sawa na Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo iliyompendeza, na sheria yake uitafakari mchana kutwa. Humuoni Luka akifanya kama walivyofanya wengine ambao tutawaona. Lakini Luka alikuwa mtumishi mwaminifu katika taaluma yake ya udaktari. Alipenda pia historia, alipenda kutunza mambo. Daktari yoyote Moja ya mambo muhimu kwake ni kutunza taarifa za mgonjwa, na anapenda kuwa na taarifa sahihi wakati wote ili ajue kitu cha kufanya. Sasa Luka naye akadaka hiyo, akahakikisha ya kwamba anatunza taarifa za huduma zinazoendelea. Haleluya. Ukisoma Luka, kitabu cha Injili ya Luka 1:1-4. Luka 1:1-4. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Kitabu cha Luka 1:1 hadi 4. Ukisoma pia Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza, anasema kile kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Luka ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume na ndiye mwandishi wa Injili ya Luka. Sasa hakuwa miongoni mwa wale mitume 12 wala kutembea na Yesu alipokuwa katika mwili. Yeye alikuja kufanya huduma baadaye na Paulo, wakati Yesu alishamaliza ameondoka na Pentekoste imeshapita. Sasa Biblia inatuonyesha katika mwanzo wa kitabu cha Matendo na kitabu cha Luka kwamba alifanya utafiti wa habari alizoandika. Daktari huwa anafanya utafiti juu ya mgonjwa na mahitaji yake. Kwa hiyo akajifanyia utafiti kwa taaluma ya kidaktari aliyonayo, na anaeleza mahali gani alipata taarifa za kisayansi kwa maana ya utafiti, alafu akaandika systematically katika logical order. Akasema nalikuandikia kwa utaratibu ili upate kuelewa. Hallelujah. Sasa huyu pamoja na hayo yote alikaa na mtume Paulo, hakuacha huduma. Hallelujah. Mungu anawaita watu katika namna mbalimbali. Tutamuona mwingine ambaye alikuwa na profession ya tofauti na namna alivyofanya. Kundi la tatu, kundi la kwanza ni la kina Dema ambao kazi yao ni kukimbia, wakiona changamoto wanaondoka. Anasema hainihusu, sio mimi. Lakini kina Luka ni watumishi wanaokaa wakati wote. Kuna kundi la tatu, kundi la kina Marko. Anasema Marko anamfaa katika huduma. Timotheo wa pili 4:11 anasema Luka peke yake yuko hapa pamoja nami, umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Marko alikuwa anajulikana kama Yohana Marko, alikuwa mjomba wa Barnaba, alikuwa mshirika pamoja na mtume Paulo, walienda nao safari nyingi za kiinjili. Marko ndio mwandishi wa Injili ya Marko, na wasomaji wanaona injili zingine walikopi kutoka kwa Marko. Wakolosai 4 mstari wa 10 anasema Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, alifika kwenu, akifika kwenu mkaribisheni. Marko ni miongoni mwa Wayahudi wa kwanza kuokoka, na nyumbani kwao kulitumika kama sehemu ya maombi. Kumbuka Petro alipokuwa anataka kukatwa kichwa, kanisa likaomba kwa bidii, walikusanyika nyumbani kwa kina Yohana Marko. Yaani yale maombi ya kumwombea Petro ili kwamba asiuawe yalifanyika nyumbani kwa kina Yohana Marko. Kwa nyumba yao ilitumika kwa ajili ya huduma.
Unaweza kuona pia Matendo ya Mitume 12:12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu, yani alikuwa ni Petro, mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutanika humo wakiomba. Kwa hiyo walikutanika wakaomba katika ile nyumba. Sasa sifa ya kina Marko anayesema anafaa katika huduma alikuwa na sifa gani? Jambo la kwanza, andika. Marko alikuwa na utambulisho wa aina mbili. Alikuwa na majina mawili tofauti, Yohana, Marko. Yohana ni jina la Kiebrania, maana yake Mungu ni rehemu. Marko, Marcos kwa Kiyunani na Marcus kwa Kilatini, maana yake ni nyundo kubwa, big hammer. Ana jina la Kiebrania lakini pia ana jina la Kiyunani. Maana yake nini? Unapaswa kuwa mtumishi mwenye utambulisho au raia wa aina mbili. Lazima uwe raia wa mbinguni, lazima uzaliwe upya. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lazima uwe na uraia wa mbinguni, ufahamike mbinguni, uzaliwe upya, uwe ndani ya Yesu. Kumtumikia Mungu ni jambo moja na kuokoka ni jambo lingine. Hauendi mbinguni kwa sababu unamtumikia Mungu, maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu, hata mawe hayaendi mbinguni. Kwa hiyo usije ukajaribu kwenda mbinguni kwa kumtumikia Mungu. Tunaenda mbinguni kwa kukombolewa kwa damu ya Yesu, tunaokoka kwa neema. Ni muhimu sana kuelewa hilo. Unaweza ukamtumikia Mungu lakini usiwe sawa na Mungu. Alafu na siku ya mwisho akasema sikujui. Na kabisa ulikemea pepo likatoka. Akasema Bwana hatukutoa pepo kwa jina lako. Akasema ondokeni kwangu sikuwajua. Sio kwamba siwajui, sikuwajua toka mlipokuwa mnatoa pepo. Tuelewe ya kwamba watu wakikusanyika wakaomba, kama hapa tumeomba, Mungu, ibada ya kesho tunataka kuona mkono wako, kila aliyekuja kama ni mgonjwa apone, Mungu mfungue, uweza wako we katikati yetu. Tumeomba, tumetubu, wewe umetoka huko mezini, lakini Bwana atakutumia watu watafunguliwa, kwa sababu kuna kanisa limeomba. Sasa unaweza ukadanganyika ukafikiria kwamba uko vizuri na Mungu. Musa aliambiwa anyooshe mkono, ile fimbo anyooshe mwamba, aueleze mwamba, auamuru mwamba utoe maji. Yeye akaupiga ule mwamba mara mbili, maji yalitoka, ila ikawa sababu ya Musa kutokwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo hakufika nchi ya ahadi, japokuwa Mungu alitenda muujiza. Muujiza ulitendeka, mwamba ukatoa maji, ila hilo tendo lilimfikisha mahali akanyimwa kwenda nchi ya ahadi. Maana amemkasirisha Mungu, alafu Mungu ametenda muujiza kwa ajili ya heshima ya jina lake. Iwa inanipa unyenyekevu sana mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hilo. Lazima uokoke. Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu jambo lingine la pili nilisema pia kwenye darasa la utumishi. Sio kwa habari ya utambulisho, nazungumzia hii swala la utambulisho wa mbinguni, kwamba usijaribu kuondoa dhambi kwa matendo mema. Narudia tena, usijaribu kuondoa dhambi kwa matendo mema. Dhambi haiondoki kwa kutenda matendo mema. Yaani kuna watu wakigundua wamemkosea Mungu, wakigundua wana dhambi, eti wanajitahidi kufanya matendo mema ikiwemo kumtumikia Mungu kama jambo la kuwafanya wakubalike mbele za Mungu. Dhambi zao zifutwe kwa sababu ya matendo mema wanayotenda. Hakuna dhambi unayoweza ukafuta kwa matendo mema. Dhambi inafutwa kwa toba, kwa damu ya Yesu.
Narudia tena, dhambi inafutwa kwa toba, kwa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu inayotuondolea dhambi. Kwa kama umekosea, nenda mbele za Bwana kwa toba. Amini kwamba adhabu aliyopata Yesu msalabani ina utoshelevu wa kuwa fidia ya dhambi uliyofanya. Usijaribu kufidia kwa matendo mema, hiyo ni dhihaka mbele za Mungu, tena ni kejeli, tena unakuwa unamtukana Mungu kwa sababu unafikiri ya kwamba hilo tendo jema lina uzito sawa na dhambi uliyofanya, wakati hilo tendo jema ni la hapa duniani na dhambi ina adhabu ya milele. Hicho ulichokifanya, chochote kitakachochukua chema hakina thamani ya umilele. Kwa hiyo itakuwa ni dhihaka, kwa sababu kama unaweza kufuta dhambi kwa matendo mema, Yesu asingekuja. Tumeelewana watu wa Mungu? Yesu asingekuja, maana yake unakebei msalaba.